Shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametujalia sisi tukawa ni miongoni mwa Waislamu. Tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Kwani kwa hakika kupata hii neema ya Uislamu imeshinda yoyote ambaye ana kila aina ya sampuli ya mali lakini hajabahatika kujaliwa kuipenyeza kalma tukufu ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Alhamdulillah.
Na ndugu yangu, nimepewa nafasi hii niweze kupata kidogo tabaruku, lakini nitaingia upande huo huo kwa sababu ndio ulevi wetu. Si hatutumii miraa, hakuna cha mkoka wala tembo, huu ndio ulevi wetu. Kwa hiyo madamu ushaipata fursa hii, hapana shaka kuweza kuingia na njia ile ile. Ndugu yangu, nafikiri ungempa maiki kidogo nimsalimie. Habari yako ndugu yangu?
Salama shehe.
Jina lako ni nani? Labda nipate kujua, manake nimekuja leo hapa.
Naitwa Paulo, mfuasi wa Yesu.
Naitwa Paulo. Wewe ndio mwanzilishi wa Ukristo wewe.
Umesema.
Haya. Mimi kwa majina naitwa Hassan Hamisi Kabaya, lakini katakuwa kazuri inshallah. Lakini ni kabaya kwa sasa, lakini katakuwa kazuri. Ampe mic huyo. Nafikiri ningezungumza tu kwa muda mchache kwa sababu muda hauko nasi. Nisomee Qur'ani sura ya pili aya ya 213 kwa haraka haraka.
2:213
Alafu nitamwachia swali mwisho ndugu yetu ili apate kunifanya kuwa mzuri. Maanake sasa hivi ni kabaya lakini katakuwa kazuri inshallah.
inasema 2:213 wanaoandika inasema hivi: watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam,
Ndio. Ndio. Mwenyezi Mungu anatuambia watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
kisha wakahitilafiana.
Kisha baadaye wakawa ni wenye kuhitilafiana. Endelea.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema
Baada ya watu kuhitilafiana, Mwenyezi Mungu ikamlazimu aweze kuleta manabii. Sasa tunafahamishwa ndani ya Qur'ani kwamba watu wote walikuwa ni wa dini moja na dini hii ni ya haki. Ilikuja na nani?
na Adam.
Na baba yetu Adam. Tusomee Qur'ani sura ya 3 aya 19.
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndani ya Qur'ani sura ya pili, Suratul Baqara aya ya 213, Mwenyezi Mungu anasema watu wote walikuwa na dini moja ya haki. Lakini katika aya ile Mwenyezi Mungu hakuisema ilikuwa dini gani. Lakini katika sura ya 3 Al-Imran aya 19 Mwenyezi Mungu asema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu nini? Ni Uislamu. Na tumeambiwa Nabii Adam alayhi salam alikuja na dini ya haki ambapo kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 3 na kwa dini gani?
Uislamu.
Uislamu.
Uislamu. Sikiza vizuri ndugu yangu, takuachia swali mwisho. Tusomee sura ya 6 126.
6:126. Baada audhu billahi minashaitani rajim, inasema ngoja kwanza. Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Mwenyezi Mungu anasema hii dini ya Kiislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Bila shaka.
Kwa hivyo Uislamu hakuna cha kona kona, yani ni dini ambayo iko sawa sawa, haina shaka. Somee aya ya mwisho, maana ya siku nyingi za kuhusu hii mada, lakini kwa sababu ya muda msomee aya ya mwisho, sura ya 3 aya 85.
Naam. 3:85. Na anayetaka, inasema baada audhu billahi, inasema na anayetaka dini isiyokuwa Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa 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 kabisa.
Mwenyezi Mungu anasema na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, kama ndugu yetu anasema yeye anamfuata Paulo ni Mkristo, na Mwenyezi Mungu anasema na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitokubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Wewe nataka ndugu yangu Bwana Paulo unipe maandiko mawili tu. Naomba mwenye kurekodi usonge kando kidogo nimuone. Unajua kama simuoni sioni raha. Nataka unipe maandiko mawili. Andiko la kwanza nimetoa sura ya 3 ya 19, inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Na wewe nipe lako ndani ya Biblia, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo. Tupo Waislamu. Kabla ya kupeana maiki hii, uwe tayari umetafakari. Hiyo ni swala la kwanza uweze kulijibu, kwa sababu umejigamba wewe ni Mkristo. Wapi kwenye kitabu chako dini yako inatambulika? Ya pili nikakutolea Qur'ani sura ya 6 126, na hii dini ya Kiislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka. Toa ndani ya Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, na hii dini ya Kikristo ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka. Sema hivi.
Shehe, nafurahi kwa swali.
Kwa hiyo subiri kwanza. Kwa hivyo ukiwa unaleta maswali yako utarejesha usukani kwa mwenyekiti, kisha ujiandae na maswali tulete sisi walimu, kwa sababu
Afya inanitatiza, naomba mniombee Allah anisahilishie. Wallahi hakuna kitu kimenisikitisha kama usiku wa jana sikuweza kusimama qiyamul layl, ambao sio mazoea yangu.
Pole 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 pole.
Naomba dua zenu inshallah. Na fikiri swali liko kwenye meza, ni maswali yaliyoulizwa, bila shaka unatarajika kutoa jawabu.
Mimi nangojea jawabu, sio ndugu yangu? Sasa shehe kauliza swali, wapi dini ya Ukristo sijui imeandikwa wapi? Ndugu yangu, ningependa na mimi nielewe kabla sijaingia katika kumjibu. Hili neno dini ambayo imetumika katika Qurani, maana yake msingi nini? Dini ni nini? Dini ni nini?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sisi hatujataka ufafanuzi wa dini ni nini. Kwa hiyo tuelewane. Yaani mimi ukiniambia kufafanue dini ni nini, yaani nitakufafanulia yani vizuri sana.
Ndio.
Yaani wewe hujui, huna ujuzi wa kuhusu dini ni nini.
Sawa sawa.
Wewe ni ujibu kwamba ndani ya Biblia inakuthibitishia kwamba Ukristo ni dini ya Mungu kama vile alivyoleta swali mwalimu, ama ni njia ya Mola wako iliyonyooka. Basi short and clear.
Kauliza swali wala sina shida, maana Allah mwenyewe anajua Ukristo, lakini mimi nataka hiyo neno yake nijue dini ni nini. Tukisoma Suratul Baqara
Ngoja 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 kidogo. Unajua ona mimi yani chairman wangu huwa kidogo ukiingia mwituni tu kidogo na kurejesha. Umesema Allah anaujua Ukristo, andiko
sana tena 100 kwa 100, Suratul Baqara ya 62.
sawa, isome.
Tumuulize huyu Allah, huyu Kristo ni kabila, ni lugha, ni nyumba, ni miti? Twende katika haya Suratul Baqara aya 62.
Ndio, isome haraka, isome.
Al-Baqara aya ya 62.
Ehe,
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
ndio,
Bismillahir rahmanir rahim. Inasema katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao atakaye muamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Nabii Muhammad,
ndio, ehe, ndio, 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 ndio. Asante.
na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
Ndio, ndio, ehe, wala hum yahzanun. Mpe swali lako, ama anautambua vipi? Maana nataka utufafanulie Mungu anautambua Ukristo vipi?
Safi. Kumbe huyu Allah anatambua Wakristo ni walioamini.
Kwanza
Rudia haya.
irudie aya, kama hujui kufafanua nikufafanulie.
Rudia haya.
Soma andiko vizuri.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasema katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote
Ndio, ehe, ndio. Yeyote, sikiza pointi hiyo baba Abu Luqman hafidhakallah. Afwan, aiwa, huwa napenda nikishughulikia iwe naona macho.
yeyote miongoni mwao
Aiwa, yeyote miongoni mwao
atakaye muamini Mwenyezi Mungu,
sharti sawa, sharti wa sharti huwa ma lazima wujudihi wujudan wa adamihi adaman. Sawa, anapo muamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ina maana Mkristo anatambuliwa kwamba si mtu mwenye imani mpaka aamini Mungu apate hayo yanayoendelea mbele yake. Endelea.
atakaye muamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Nabii Muhammad
Ndio. Ehe. Sallallahu alaihi wasallam,
kama anavyosema
kama anavyosema Nabii Muhammad.
Nabii Muhammad,
Ndio,
na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu yao kwa Mola wao.
ndio, ndio. Asante. Sasa Muhammad anasema nini ili yaaminiwe ni Wakristo wawe waumini?
Shehe.
112:1-4,
Rekebisha hiyo aya. Rekebisha hiyo aya.
Suratul Ikhlas.
Rekebisha hiyo aya. Rekebisha hiyo aya.
Ngoje, ngoje mwanzo.
Rekebisha hiyo aya.
Si ndio yarekebisha sasa? Ndio yarekebisha.
Ngoje. Ukisema amerekebisha aya ina maana ina makosa.
Ndio.
Makosa yake ni mpe.
Nipe nimuoneshe. Kuna maneno yamewekwa katika mabano.
Isome mwenyewe.
Hiyo si Qurani. Hiyo ni maneno ya Al-Farsi. Hiyo mabano ni ya Al-Farsi. Soma Qurani vile ilivyoandikwa.
Haya.
Iliyowekwa kwa mabano ni nyinyi muongeza juu.
Ndio.
Neno sema ati atakayemwamini kama sasa vile
Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Itabidi tusome kwa makini zaidi ili aelewe. Inasema katika walioamini mitume ya zamani huko, hiyo tayari ujue ni mabano hiyo.
Ndio. Katika walioamini mitume ya zamani huko.
Hiyo tayari ni mabano.
mitume ya zamani huko ni mabano.
Mwalimu, ngoja msome aelewe.
Sawa, twende twende.
Inasema katika walioamini mitume walioamini, kisha alafu kuna mabano, mitume ya zamani huko,
Ndio. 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 Tulia. Wasemaje hapo?
hapo kwa mabano
Hapo kwenye mabano nasema ni Qur'ani si Qur'ani?
Ya Farisi, ya Farisi.
Mabano ni Farsi.
Sawa, ya
Ngoje.
Tukubaliane tangu mwanzo.
Fasi anafanya nini?
Anaweka mabano kuongezea maneno yake ili nyinyi muelewe nyinyi.
Ili kufanyaje? Na wewe?
Qurani haiko hivyo.
Na wewe?
Ukisoma na Kiarabu hiyo mabano hakuna.
Na wewe sawa? Sawa?
Ya Farsi tuweke kando, tusome Qurani.
Sasa sikiza. Sasa sikiza. Rejelea aya nikufafanulie vizuri. Kwa hiyo mabano.
inasema inasema katika walioamini, tunaingia kwa mabano, mitume ya zamani huko,
Katika walioamini mitume walio zamani huko, sawa?
hapo kwa mabano imeisha.
Hapo kwa mabano imeisha. Ngoje, nataka Qur'ani isomwe kwa Kiarabu.
Baada billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inasema innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara,
Ndio. Wanasara, sawa? Unajua maana yake hiyo? Mpe.
Mabano hiyo hakuna.
Ngoje, mpe.
Ndugu yangu, tukubaliane.
Sawa? Ngoje. Nataka nitafsirie innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara.
tafsiri.
Nitafsirie.
Shehe, usiniambie
Si ndio iwe ni makosa? Si iwe ni makosa tusinitafsiri.
mimi sijasema tafsiri, lakini neno mabano hakuna hapo.
Ngoje. Ili iwe ni makosa tafsiri wewe.
Usiweke mabano shehe.
Ngoje. Wewe unaniwekea Qur'an masharti, hilo ndio tatizo.
Mimi sijakuwekea masharti.
Ngoje.